Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko, tangaza nasi ili uweze kuwafikia wateja viganjani mwao kwa bei rahisi kabisa. Tafadhali wasiliana nasi ili uweze kupata utaratibu, na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili ni dunia ya mlilia Malkia Elizabeth wa pili, Samia ataja sifa zake, asaini kitabu cha maombolezo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika JK asifu kikosi kazi cha demokrasia, asema itasaidia kupangua joto la kisiasa, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kujipanga kuwa kitovu cha tehama, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa agiza wanunuzi waliokopa tumbaku wawajibishwe, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika muuguzi kizimbani kwa ubakaji ulawiti, habari katika ukurasa wa 4. Baraza la maadili la hoji viongozi 9, habari katika ukurasa wa 7. JKCI yaweka rekodi upasuaji moyo watoto 77, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Malkia Elizabeth wa pili, safari yenye rekodi, simulizi alipotokea Malkia Elizabeth wa pili hadi kuwa na mamlaka makubwa duniani. Rais Samia Kikwete waguswa na kifo chake, habari katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika mwaka 1926 hadi mwaka 2022 uhai wa Malkia Elizabeth. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio. Lakini pia gazeti hili limeandika kilimo, maajabu ya bundi katika kulinda mazao shambani, habari katika ukurasa wa 21. Machungu wanaopitia ulemavu wa via vya uzazi, habari ni katika ukurasa wa 6. Mandondo yanavyozidisha kilio kwa familia, bei kipaa, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili likiandika JK azungumzia hali ya kisiasa, wadau waibuka, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilio cha tozo chazidi kuvuma, tukta Talgu zataka zifutwe, zalia nyongeza kidogo ya mishahara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia amlilia Malkia Elizabeth wa pili, atakumbukwa kwa hili, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 17. Gazeti Nipashe Jumamosi leo pia limeandika mbaroni madai kumuua mtoto kisha kumfukia, habari katika ukurasa wa 3. Mwili wa Malkia Elizabeth wa pili utakavyoagwa kuzikwa, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti Nipashe. Madiwani waingia matatani kwa kutafuna fedha za halmashauri, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe Jumamosi leo habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandika Simba Yanga mguu sawa Afrika, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waziri mkuu wa itesa CCM vigogo waanza kutengishiana ajali za kisiasa, wengine wapigana vikumbo kumshawishi Rais Samia, habari ni katika ukurasa wa 4. JK kikosi kazi kinapunguza joto, habari katika ukurasa wa 3. Sabaya atoswa, wenzake wakiri makosa usiku, walipa milioni 1 warudi uraiani, abaki ndani akisubiri hatima yake kujulikana kesho kutwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika amri ya mahakama ya mzuia 30, habari katika ukurasa wa 3. Talgi yajitosa mzozo wa tozo za miamala, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wakfu wa Mo Dewji wachangia saratani, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni mwisho wa enzi.
Rais Samia asema Malkia Elizabeth wa pili atakumbukwa duniani kama nguzo ya amani, umoja na utukufu. Kifo chake chatikisa dunia, viongozi, watu mashuhuri na wanamichezo. Ligi kuu Uingereza simama. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa awasha moto kwa wapigaji tumbako, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Kikwete awatoa hofu wa Tanzania katiba mpya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wasomi waunga mkono kauli ya CCM kuhusu tozo, habari ni katika ukurasa wa 3. Msomi Sua aeleza atakavyotumia elimu ya jamii kunufaisha wanawake, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumamosi leo, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hali ya kisiasa nchini, Kikwete asifia ukomavu wa Rais Samia, ni kutokana na mbinu alizotumia kupoza joto la kisiasa. Kikosi kazi cha kuratibu maoni kuboresha demokrasia nchini ni mfano wa kuigwa, habari katika ukurasa wa 4. Malkia Elizabeth wa pili amefia katika jumba alilolihusudu, habari katika ukurasa wa 4. Talgu yajitosa kuhusu tozo za miamala, yataja mafanikio ya chama kwa nusu mwaka kati ya Januari hadi Juni 2022. Lakini pia gazeti hili limeandika tukta watu wa neno, juhudi za Rais Samia kwenye tozo, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni tupeni raha Aziz Ki hapa Simba yatikisa Malawi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika Simba ina mtiti wa makocha, Nkoma naye yumo, Nyasa waingia ubaridi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Nyasa vs Simba saa 11 jioni Lilongwe. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Azam aanza mambo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpole nini tena, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kifo cha Malkia chafuta mechi England, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika wasome Masao Edo, tetesi za usajili ndani Dodoma wakifungwa kazi ipo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion ni Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ligi ya mabingwa wamejileta, tuna wachanja ni Zalan vs Yanga saa 10 kamili jioni. Mastaa Yanga waapa kuimaliza Zalan, Nabi abadili kikosi. Big Bullet vs Simba ni leo saa 10 jioni. Simba watamba, tutamaliza hesabu ugenini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha mpya Simba anza na kikao kizito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisinda ajadiliwa kwa dakika 45 TFF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi ashtukia jambo kwa Wasudan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fasta wapa kazi maalum Mayele Aziz Ki Yanga leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sako tutachukua ligi na ligi ya mabingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua.